Ni siku ya pili ya ziara ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola katika mkoa wa Ruvuma, na leo ni katika manispaa ya Songea, na hapa anakutana na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani Ruvuma. Licha ya kumpokea kwa shangwe, ikiwa ni mara ya kwanza Dr. Mshindo Msola anakuja katika mkoa wa Ruvuma kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini kiu kubwa ya mashabiki wa klabu ya Yanga mkoa wa Ruvuma ni upatikanaji wa jezi original kwa wakati ambao wao wanazihitaji. Hapa Dr. Mshindo Msola anatoa ufafanuzi juu ya upatikanaji wa jezi za klabu hiyo.
Mlikuwa mnavaa jezi mpaka aina 8 kwa mwaka. Lakini tukasema hapana, lazima tuende kwanza. Zile jezi zilikuwa zinauzwa klabu haipati senti 5. Sasa hivi kila jezi shilingi 1500. Kwa hiyo tukuuza jezi 200,000 na shilingi ngapi hizo? Milioni 300, sio haba. Tuko wote. Kwa hiyo tukatangaza tenda, na tenda ile mimi sikuwepo. Sikujua mshindi ni nani. Ametangaza mshindi, mimi niko Mtwara kwenye kikao cha korosho cha kimataifa. Niko Mtwara na anatangaza wapi? Tuko pamoja? Na leo hii mnaona ubora wa jezi ambazo tunazipata. Jezi ni bora na kila mtu anataka kununua zile jezi za klabu. Sasa kwenye hizi jezi tuna changamoto mbili. Kwanza zinachelewa, na kila pili hazitoshelezi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hilo jambo ambalo leo hii nikaonyesha hapa message kwa ngana garibu. Mzigo mwingine umeingia jana mkubwa. Kwa nilichomuomba yeye kwamba kote nakopita kilio kinafanana. Jezi hazitoshi, na sababu baadaye mtu anaamua kununua jezi feki. Sasa anaipenda Yanga, lakini aombeni tusiende kwenye jezi feki. Kwa sababu ukinunua jezi 8,000 ukasema na wewe umevaa jezi ya Yanga, umepotezea pesa. Nilichomuomba leo na message nazo hapa nitamwonyesha katibu. Nimemuomba hivi, toka nimetoka Ruaha Mbuyuni kilio ni cha jezi. Na kwa sababu mzigo umefika, ana magari mawili pale madogo. Ana hizi kama nimeleta Alfa hadi sijui zile. Nimemwambia tuma zile gari zako mbili, jaza mzigo. Moja ipite njia ya Lindi na moja ipite njia ya huku, na akasema ile nilifanyia kazi. Kwa mimi na imani nimemwambia hakikisha zinauzwa jezi wiki yote mpaka tarehe 19 ili watu wa maeneo ya ukanda hizi zote wapate jezi. Kwa hiyo na imani na nitamkumbusha, ni mtu msikivu na imani tutazipata, lakini changamoto tutaifanyia kazi ya kucheleweshwa kwa jezi na kutapatikana kwa wakati.
Kando ya mkutano huu, na hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga, wao wanazungumziaje klabu yao hasa kuelekea mchezo dhidi ya KMC utakaopigwa katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea?
Kwa majina naitwa Muyao Yanga.
Na Yanga kwa ujumla mmejiandaa vipi?
Mimi nawaambia tu wananchi wa Yanga Afrika waje kwa wingi kwenye uwanja wa Majimaji, maana si kama viongozi wa mkoa tumejiandaa vizuri kwa timu yetu na tunahakikisha ushindi pale KMC hawezi kutoka kabisa.
Mechi za KMC karibu asilimia kubwa zinakuwa ngumu kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Safari hii vipi?
So kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu Yanga imekuja kivingine kama unavyoiona wewe mwenyewe ndugu mwandishi wa habari. Yanga hii sio Yanga ile. Yanga leo inapata goli moja uwanjani, uwanja wa Taifa, inatoka huku inahuzunika. Ila wenzetu Simba wakipata goli moja wanavua mpaka shati wanashangilia. Ndio tofauti wa Simba na Yanga ya safari hii.
Labda koki ya magoli itangokea Songea?
Mimi nimeona Yanga ya safari hii inakuwa kama ile Liverpool. Liverpool walianza 1-1 mwaka jana kama unakumbuka. Alivyokuja kufululiza kupigwa na isije ikawa akapigwa mtani hizi tano, mimi naziona kama kwa mtani zinarudi.
Dar es Salaam Yanga Afrika msimu wa 4 mfululizo hajachukua ubingwa. Safari unasemaje?
Safari hii mimi nasema Yanga anabeba ubingwa. Na asipobeba ubingwa wana Simba nimewaambia Yanga asipobeba ubingwa wanitembeze wa mguu mpaka Tunduru. Yanga asipobeba ubingwa safari hii waje, naitwa Muyao Yanga. Wanitafute wasipobeba ubingwa safari hii Yanga.
Wengi anajua kwa jina la Mnyasa. Ni msemaji wa Yanga mkoa wa Ruvuma.
Okay, tuambie Dar es Salaam Yanga Afrika tarehe 17 nakuja Songea kuja kucheza KMC. Maandalizi yako vipi labda?
Maandalizi yako poa kwa kuipokea na tuna hakika tutashinda kwa goli nyingi. Na sio moja.
Kipi kwa kibu cha kusema timu itashinda?
Chakunipa kijuu. KMC nafahamu akishinda, akifika hapa hawezi akatoka, atapigwa goli nyingi zaidi ya 3 mpaka 4 kabisa.
Mechi nyingi za KMC na Yanga zinakuwa ni ngumu. Muda mwingine si Yanga anapoteza au kutoa sare. Safari hii inakuja kwenye uwanja mgumu ambao Yanga kupata matokeo ni ngumu sana. Kipi nakupa kiburi labda?
Kinachonipa viburi, najua Yanga ipo vizuri, sio kwa fedha, sio kwa wachezaji na kwa kila kitu tumemaliza, na hakika akifika hapa KMC atakufa kwa goli nyingi.
Ikumbukwe tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021, nyasi za uwanja wa Majimaji zitawaka moto pale watoto wa Kinondoni KMC watakapokuwa wenyeji wa klabu ya Yanga kutoka jijini Dar es Salaam kusaka alama tatu za ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante.
Kwa kutuchagua tufuate Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani _TV, lakini Twitter ni Toka Zamani _TV.